Kwangu, jifunzeni kwangu. Wewe unajifunza kwa nani? Yesu anasema jifunzeni kwangu. Jifunze kwa Kristo, jifunze kwa Yesu. Usipojifunza kwa Yesu utateseka. Jifunze kwa Yesu. Anasema jitieni nira yangu. Hey, utaikuta kwenye Mathayo 11 mstari wake wa 28. Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, mnaolemewa na mizigo, nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, jifunzeni kwangu, jifunzeni kwangu. Jifunze kwa Yesu. Unajifunza kwa nani? Hayo unayoyasema umetumwa na nani? Umetumwa na mwanadamu yupi? Wafundishe watu, na mimi nakufundisha. Unayoyasikia hapa, waambie na wenzako, waambie ya kwamba Kristo Yesu yuko ndani yetu. Kristo Yesu anatutambulisha sisi kupitia mamlaka, kupitia neno lake, kupitia uweza wake. Maneno haya ndiyo maneno ya uzima. Achana na hayo maneno ya kutia hofu, achana na hayo maneno ya kukutishia, achana na maneno ya vitisho. Haya ndiyo maneno ya uzima, maneno ambayo anayataka Kristo. Kristo anataka tumjue vizuri. Kumjua Mungu ndiyo sadaka kubwa kuliko sadaka zote. Kaifungue Hosea 6:6, sura ya 6 mstari wa 6. Kumjua Mungu ndo kila kitu, sio sadaka tu. Tumefundishwa tu sadaka, tumefundishwa tu mapepo. Mjue Mungu. Ukimjua Mungu ndo hofu ya Mungu itaingia ndani yako. Tunaweza tukakulaumu bure, huna hofu ya Mungu. Ndiyo, kwa sababu Mungu humjui. Hofu itakuingiaje na Mungu humjui? Ukiwa unagombana na komando, hujajua kwamba ni komando ambaye amewahi kuua, utapiga piga tu kifarafara tu kiajabu ajabu. Lakini ukaambiwa huyu ndo komando ameweka historia fulani na kuambia, hofu itakuingia kwa sababu umeshajua ni komando. Ndivyo tunavyojengewa sisi. Tunamfundishwa Mungu kama vile ni dikteta, kama vile ni Mungu. Hapana, Mungu sio wa hivyo. Mungu ni wa upendo. Mungu anatupenda sote. Mungu ni wa amani. Ndio maana akaupenda ulimwengu. Hapo awali alipenda tu taifa lake tu teule Israeli, lakini sasa hivi Mungu anaupenda ulimwengu wote. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu wote. Ina maana wewe uko kule, mimi niko hapa, yeye yuko wapi, wote Mungu anatupenda. Watu wote ni wa Mungu. Hey, Mungu ametupenda wote, na ulimwengu ukombolewe kupitia Kristo. Ongeza na mstari wa 17 pale, ulimwengu uokolewe. Ina maana ulimwengu wote umeokolewa, maana Mungu ameupenda ulimwengu wote. Kama Kristo alikuja kwa walio wake hawakumpokea, na sisi tumempokea, tumefanyika watoto wake. Hiyo ni Yohana 1:12. Kwa kumpokea tu tumefanyika watoto wake. Sasa je, unayasadiki haya? Unayaamini haya? Hey, wewe sio mtoto wa fukara, wewe ni mtoto wa Mungu. Ishi maisha ya kifalme, yaamini haya, yatie uzima ndani yako. Yaamini haya, yaweke uzima ndani yako. Haleluya. Acha nikwambie, kuna kitu kinatushinda wengi. Kuna kitu hiki ni kigumu sana.